Jezi namba 17 mgongoni ni nani? Clatous Chota Chama, mfalme wa Simba aliyetimkia Jangwani, kisha kwa walimalizeti Singida Big Stars, na sasa anatajwa sana na kurudi tena Msimbazi. Je, mfalme huyu bado ana nguvu na ushawishi wa kuichezea Simba? Acha niweke vitu sawa hapa. Kwa kocha Steve Barker, usajili wa Clatous Chota Chama utakuwa ni usajili wa maana? Je, anafiti kwenye mbinu na mifumo ya kocha? Uchambuzi huu utakusanua mapema wewe ambaye bado hujasanuka. Tumepewa shavu na Pellegrino Sanitarium Clinic. Hawa ni mabingwa wa tiba. Kama unasumbuliwa na changamoto yoyote ya kiafya, waone leo, watakupa suluhisho la kudumu la changamoto yako. Twende hivi.
Baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu na kutafuta suluhisho la matatizo mbalimbali ya wanawake, hatimaye Pellegrino Investment Tanzania Limited wamekuja na dawa ya asili yenye uwezo mkubwa wa kutibu matatizo yote ya uzazi kwa wanawake, na sasa tumekuletea Muhoro One. Hii ni dawa kiboko inayoondoa kabisa maumivu wakati wa hedhi, inasawazisha mvurugiko wa homoni na inatibu chango. Matumizi ya dawa hii: chota kijiko kimoja cha dawa kwa kutumia kijiko cha chakula, changanya na maji moto yaliyochemka vizuri kwa nyuzi joto 100. Weka katika kikombe kidogo cha chai na utakunywa dawa ikiwa imekwisha poa. Tumia kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Dawa hii imefanyiwa utafiti na kutengenezwa kwa mimea ya asili na Pellegrino Investment Tanzania Limited. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0747805550 au 0658 551955 au kupitia barua pepe pellegrinoinvestment7@gmail.com.
Clatous Chota Chama katika misimu yake miwili ya mwisho akiwa na Simba alikuwa na performance nzuri sana kwenye ligi kuu. Msimu wa mwaka 2022-2023 akiwa na Simba alifunga goli 4, alitoa assist 14 kwenye dakika 1918 za mechi 22 alizocheza. Alihusika kwenye magoli 18. Kumbuka kwenye msimu huu top assist master alikuwa ni yeye. Alifuatiwa na Saido Ntibazonkiza aliyekuwa na assist 12, kisha Ayubu Lianga kipindi hicho akiwa Azam na assist zake 9. Msimu wa mwaka 2023-24 Chama alifunga goli 7 na kutoa pasi za mwisho 6 kwenye dakika 1606 za mechi 21 alizocheza. Jumla alihusika kwenye magoli 13. Hapa utaona ameshuka. Msimu uliofuata Chama alitimkia Yanga. Akiwa na Young Africans alifunga jumla ya goli 6 na kutoa assist 3 kwenye dakika 933 za kwenye mechi 24 alizocheza. Hapa alihusika kwenye magoli 9 pekee. Utaona ameshuka tena. Msimu wa mwaka 2025-26 ameutumia akiwa na Singida Black Stars. Hadi sasa amecheza dakika 332 za mechi 4 na amefunga goli 2. Grafu ya Chama haipandi juu bali inashuka chini. Akiwa na miaka 34, kila msimu takwimu zake zinazidi kushuka. Hii inamaanisha Chama Clatous ameanza kuchoka na uwezo wake wa kuisaidia timu unazidi kupungua. Takwimu zinatupa sababu ya kwanza kwa nini usajili wa Chama Simba sio usajili wenye tija endapo ukitokea. Twende nikuonyeshe kiufundi hali ipoje. Chama Clatous katika nafasi zote alizocheza kama kiungo wa kati, kiungo wa ushambuliaji, kiungo anayetokea pembeni au namba 10, bado alibebwa zaidi na uwezo wa timu kumiliki mpira. Chama aliye bora ni yule aliye katika timu inayomiliki zaidi mpira. Chama aliye bora anapatikana kwa kocha anayeamini kuwa ushindi katika dakika 90 utapatikana kwa kumiliki mpira zaidi ya mpinzani. Swali, je, Steve Barker ni kocha anayemiliki mpira muda wote? Takwimu zinasema hivi. Kwenye mechi 10 za mwisho akiwa na Stellenbosch msimu huu, Steve Barker ana wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 52. Kwenye mechi hizo 10, Steve Barker amemiliki mpira zaidi ya wapinzani kwenye mechi 7 na matokeo yake yalikuwa hivi. Kwenye mechi 7 alishinda mechi moja pekee, nayo ni dhidi ya Orbit College, mechi ya ligi kuu Afrika ya Kusini, ambapo alimiliki mpira kwa asilimia 61 dhidi ya 39, tena akiwa ugenini. Akapoteza mechi 4 na kutoa sare mechi 2. Hii ina Maanisha Stellenbosch ilipomiliki mpira ilikosa pia na ushindi, ilifungwa au kutoa sare. Kwenye mechi 10 ni mechi tatu pekee Stellenbosch ya Steven Barker ilizidiwa umiliki wa mpira, na kwenye mechi hizo tatu ilipata ushindi kwenye mechi mbili, nazo ni dhidi ya Otoho kwenye uwanja wa nyumbani Shirikisho Afrika, ambapo Stellenbosch walimiliki mpira kwa asilimia 39 huku Otoho wakimiliki mpira kwa asilimia 61. Na mechi ya pili ni dhidi ya Golden Arrows, mechi ya ligi kuu ambapo Stellenbosch ilimiliki mpira kwa asilimia 40 dhidi ya 60 za Golden Arrow na kuondoka na ushindi wa goli 4-3. Kwenye mechi hizo tatu Barker alitoa sare na Singida Big Stars ya 1-1 ambapo Stellenbosch alizidiwa umiliki wa mpira akiwa na asilimia 27 dhidi ya 73 za Singida. Kwa hiyo hadi kufikia hapo utabaini kuwa matokeo mazuri ya Stellenbosch ya Barker yalipatikana baada ya kuwaachia wapinzani mpira, na hata pale alipojaribu kutawala mpira aliambulia vipigo au sare. Hii ni dalili ya wazi kuwa Simba ya Steve Barker kwenye nusu msimu uliosalia kumiliki mpira halitakuwa jambo la msingi sana. Barker atahitaji zaidi matokeo kuliko umiliki. Maana yake mazingira ya kiuchezaji hayatombeba zaidi Clatous Chama, hivyo hata usajili wake utakuwa na tija ndogo. Video analyst wa Simba Prinildin anatukumbusha hapa kuwa soka la kumiliki mpira linahitaji muda mwingi wa kocha kuwa na kikosi. Kocha Steve hana muda mwingi na Simba, anatakiwa alete matokeo, hivyo atalazimika kucheza soka la kupata ushindi kwanza kabla ya masuala ya umiliki wa mpira.
Exactly. Probably echo what the other guys have said as well in terms of possession football and in relation to tournament football. Very, very important, I think, in tournament football is the efficiency of your team. And that probably is in the two boxes. How well you defend the box and then also how you deal with final third penetration. Also, because of it being a national team, you don't really have a lot of time to prepare. And possession-based football also requires a lot of training, a lot of principles, a lot of detail. Whereas you have to probably put your teams together in terms of the strengths of the players.
Hakikisha una subscribe. Shoutouts zangu nyingi zimfikie Zakaria Sauri Machui kutoka pale Saza Chunya, moja kati ya sponsors wetu. Huyu jamaa ndiye kanipush kukuletea uchambuzi huu. Thank you bro. Hadi wakati mwingine, kwa heri.